Tulizo nazo hapa. Serikali imewataka vyombo vya habari kuongeza kampeni ya kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kuwa na bima za maisha. Sawa eh?
Bima za?
Bima za maisha hasa kwa wanafunzi, kwa kuwa zinatoa mafao ya elimu yatakayomwezesha mwanafunzi kufanya uwekezaji katika sekta hii muhimu. Sasa hayo yamesemwa na kamishna mkuu wa mamlaka ya bima Tanzania TIRA Dr. Baghayo Sakware wakati wa utoaji wa zawadi kwa wanafunzi walioshinda shindano la uchoraji lililofanywa na kampuni ya bima za Jubilee, ambapo kila mshindi amepewa hundi ya zaidi ya shilingi milioni 6 pamoja na vifaa vya elimu. Sawa. Jubilee 1, msikilize Dr. Baghayo Sakware. Jubilee hawa ni wadau wetu na Jumatatu pia tutakuwa nao hapa. Lakini Dr. Baghayo Sakware ambaye ni kamishna mkuu wa mamlaka ya bima Tanzania anazungumza na sisi.
Aidha, nitoe wito kwa makampuni ya bima yaongeze kampeni ya kuwafikia wazazi na kuwapa elimu kuhusu bima ya maisha hadi vijijini. Kwa kuanzia, nimeona mmeanza na hao watano, ili mwaka ujao mtaongeza kadiri bajeti itakavyoruhusu, ili jambo hili liwe endelevu na lisaidie katika kutoa elimu. Aidha, nitoe wito kwa makampuni ya bima yaongeze kampeni ya kuwafikia wazazi na kuwapa elimu kuhusu bima ya maisha hadi vijijini. Kwa kuanzia, nimeona mmeanza na hao watano, ili mwaka ujao mtaongeza kadiri bajeti itakavyoruhusu, ili jambo hili liwe endelevu na lisaidie katika kutoa elimu kwa umma. Lakini nichukue fursa hii vile vile kuwaomba vyombo vya habari kutusaidia kupeleka ujumbe na elimu ya bima ya maisha kwa wazazi na wananchi wengi nchini Tanzania. Kila mzazi akiweza kununua bima ya maisha ya mtoto wake inayotoa elimu, inayotoa mafao ya elimu na uwekezaji, huo utakuwa ni uwekezaji mkubwa sana na itawasaidia katika kuendeleza kwanza elimu ya watoto wao, lakini kuondoa kero kwa wazazi ambao watakuwa wanapata matatizo ya kifedha wakati ada zinahitajika au matumizi ya kielimu yanahitajika. Kwa niombe vyombo vya habari kutusaidia kuelezea vizuri bima ya maisha, kuitangaza na kuwashawishi wananchi wa Tanzania watumie huduma za bima, hususan bima za maisha.
Bado.
Haya.
Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bima ya maisha ya Jubilee Life Insurance Bi Helena Mzena ameeleza kipaumbele cha kampuni hizi za Jubilee ni kuiwezesha jamii kutatua changamoto za kielimu pamoja na afya. Sawa eh? Bi Helena Mzena, Jubilee Life Insurance, anazungumza hapa na sisi.
Leo hii tunasherehekea miaka 85. Katika kusherehekea miaka 85 tumerudi back kukumbuka kilifanyika nini miaka 5 tulipokuwa tunasherehekea. Katika hiyo miaka 5 tulichoamua, kama management iliamua kwamba tuweze kutoa kwa jamii, turudishe kwa jamii shukrani kwamba tumeweza kuwa pamoja na jamii kwa miaka 80 na hatujaondoka katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo tulichofanya, tulichagua matukio mbalimbali au tunaita CSR, vitu vya kufanya ili kurudisha kwa jamii. Na kati ya vitu tulivyochagua, tulichagua vitu vikubwa viwili. Cha kwanza tulisema kwamba tutaangalia shule ambazo zina uhitaji, ambapo kampuni ya Jubilee katika mkoa ambapo kampuni ya Jubilee ipo, tuweze kuangalia hitaji lao ni nini na tuweze kulitatua. Hiyo ilikuwa ni kati ya kitu tulichoamua kufanya.
Front page. Basi tuendelee, haina shida. Sawa bwana. Hao ndio Jubilee Insurance pamoja na mamlaka ya bima. Mamlaka ya bima Tanzania TIRA. Umemsikiza Dr. Baghayo Sakware.
Okay.
Akitoa maelekezo hayo. Of course ni kitu muhimu sana.
Bima ni kitu muhimu sana ambacho nadhani kwenye nchi hizi za Kiafrika Afrika kimekuwa kikipuuzwa na wengi.
Kwa sababu ilikuwa inaonekana kama vile kwa nini ujiwekee bima ya ajali, unajiombea mabaya, kwa nini ujiwekee bima sijui ya, yani kila kitu kikifanya kwa ajili ya kujiandaa unaonekana kama vile unajichulia jambo fulani hivi kwamba litakupata. So mimi kwangu mimi nasema ni mkakati mzuri kama tutaifanya jamii nzima ya Watanzania kuelimika na kushawishika na pengine kufanya utekelezaji wa kuwa na bima tofauti tofauti. Jaribu, umeshawahi kuwaza watu wengi sana hata hao ambao ni wanafunzi wanakupa historia fulani ambazo huwa zinaumiza, ambazo huwa inafika mahali unakuwa unajiuliza hata wewe unasikia alipotufariki baba ndo basi tena tukachukuliwa tukarudishwa kijijini, na toka hapo tena tukawa hatuwezi kupata tena elimu. Kwa hiyo mambo yetu yakawa yameharibikia hapo. Kwa hiyo mimi sikusoma tena. So kama hivyo ndivyo, maanake wewe ambaye uko hai sasa hivi unautegemea umauti, lakini vile vile ujue kabisa huku nyuma huku kuna watu unawaacha. Na kama watu unawaacha, maanake ni kwamba wale watatakiwa kuendelea kuishi, wapate elimu, wapate mahitaji yao tofauti tofauti, waendelee kuishi, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kufa wote siku moja. Mmoja mmoja, na ukishaondoka unaacha majukumu nyumbani. Lakini kama umekata bima kirahisi tu. Kama umepata mheshimiwa, umekata bima yako labda ya ajali, umepata ajali, umevunjika miguu, huwezi tena kufanya kazi, mambo yanaenda. Kwa hiyo bima ni kitu cha msingi na muhimu sana. Na kama alivyosema vyombo vya habari, wakati mwingine tuwe tunachukua tu uzalendo. Yeah, tunasema tu. Unajua kila siku ukimkumbusha mtu kuhusu bima anaweza kuelewa nini ambacho kinatakiwa. Yeah.
Na vyombo vya habari mmepewa wajibu huu wa kuhakikisha kwamba mnaendelea kusisitiza zaidi kuhusu masuala, endelea kuwakumbusha jamii.
Waendelee kutukumbusha. Waendelee kutukumbusha. Ndio hiyo chuma nilisema hiki kitu ambacho tumekifanya leo kinaweza kuwa kidogo. Lakini kwa theory hii tu mtu anaweza kumkumbusha kwa kweli na mimi nikifa kuna jambo fulani sijaliwekea bima, kuna kitu fulani sijakatia bima. Leo bima ziko nyingi sana. Yaani unakwenda tu unapata elimu yako ya bima pale, unachagua bima unayohitaji, mambo yanaenda. Hey.
Basi sawa, hiyo tuachane nayo.
Plus 255 front page. Front page.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.